Roho kwa shekhe wetu, mgodi ambao unaozunguka Tanzania na nje ya Tanzania kwa ajili ya kumtangaza Bwana Mtume Muhammad. Shekhe wetu Shekhe Yusuf Kidago, muda hunu wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wako tayari kutaka kukusikiliza wewe kwa yale ambayo utakaojaliwa kutuambia. Tuendelee kuwa watulivu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Natambua uwepo wa Sheikh Talib atala Allahu baqaahu, kaimu Sheikh wa mkoa. Mwenyezi Mungu azidi kumjaalia tuzidi kunufaika nasi na mashekhe wote waliohudhuria, akiwamo naibu spika wa bunge, tutambua uwepo wake na viongozi wote kwa ujumla wote. Katika hadithi sahihi, maana zama hizi zatulazimisha kusema sema hivyo. Katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ra'ati ummi kaannahu kharaja minha nurun adaat minhu qusuru shami, kwamba aliona mama yangu kana kwamba mambo yalivyo kumetoka kwake nuru, nuru ambayo yalipata mwangaza. Kutokana na nuru hiyo zilipata mwangaza kasri za Sham. Mwisho wa kunukuu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa kwazungumziwa uzazi wa Mtume Muhammad katika khawariqu na gharaibu ghaibiyan zilizodhihiri, mambo ambayo sio ya kawaida na mambo ya ghaib ambayo huwezi ukayafahamu vizuri, yaliyodhihiri wakati anazaliwa Mtume Muhammad ni pamoja na mama yake kuona nuru ambayo imetoka kwake yeye, nuru ambayo yalimulika, yalitoa mwangaza makasri ya Sham kwa sababu ya nuru ya Mtume Muhammad. Kasri za Sham, tunapozungumza kasri za Sham ni zile ambazo zilikuwa kwenye chini ya dola kubwa ya Roman Empire. Ulimwengu hivi sasa tunavyofahamu uko chini ya dola ya Kiamerika na dola ya Europe, European Union. Lakini kwa wakati huo dola zilikuwa mbili kubwa. Dola ya Kirumi ambayo inakusanya takriban watu wote wa Ulaya, ndivyo ilivyokuwa, na dola ya Kipeshia, Waajemi, ambao hukusanya Wafursi wote. Kwa ufupi, siku anazaliwa Mtume Muhammad zilionekana maeneo ya dola ya Kirumi zikiwepo kasri za Sham zote ziliwaka nuru. Barzanji katika mlango wa 6 akaweka hili inayopatikana katika hiyo hadithi, wa kharaja ma'ahu nurun adaat lahu kusuru shami qaisiriya.
Kwamba alitoka pamoja nayo nuru ambayo ilimulika makasri ya Sham. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Uislamu ilikuwa tayari kumeshatoka tangazo la ishara kwamba Uislamu utakubalika mpaka katika watu wa Ulaya. Katika kukubalika huko na Mtume Muhammad atakuwa ndio kiegezo na ndio kielelezo cha mwongozo kwa watu wa Ulaya pia. Hata watu wa Ulaya watatamani Mtume Muhammad awe ndiye mtu wa kuigwa. Mtu mmoja aliyekufa mwaka 1856, alizaliwa mwaka 1856 akafa mwaka 1850, anaitwa Sir Bernard Shaw. Katika kudhihirisha hilo la kutoka nuru ya Mtume Muhammad katika mwili wa mama yake wakati anazaliwa Mtume, ikaenea mpaka katika kasri za Sham. Mtu mmoja anasema, ambaye ni Sir Bernard Shaw, asema the world today is in a dire need of a man like Muhammad to solve complex problems, kwamba dunia leo imo kwenye mahitaji makubwa ya mtu kama Muhammad, a man like Muhammad, mtu kama Muhammad, kwa ajili ya nini? To solve complex problems, ili kutatua matatizo yote makubwa ya ulimwengu. Mimi nilivyomfasiri huyu bwana ni kwamba ameungana na msomaji wa Qur'an ambaye Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri kwa namna alivyokuwa akitupitisha katika usomaji wa Qur'an kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mna nyinyi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiigo kilichokuwa chema. Lakini tazama ni fi rasulillah, fi ya dharfia, dharfia ni makania au zamania. Kwa hiyo hii fi ina maana Mtume Muhammad ni kiigo chema, umwige Mtume hata wakati unaingia chooni ni hiyo fi, wakati ukitoka chooni ni hiyo hiyo fi, ukilala unalala vipi fi, ukiamka uamke vipi, ukitembea unatembea vipi, ukikutana na wakubwa wafanyaje, ukikutana na wanyonge unafanyaje. Almuradi kila dakika uwe na fi rasulillah, uishi katika fi rasulillah, dharfiyatu makania. Lakini kila zama uwe na Mtume Muhammad, na kwamba Mtume Muhammad ataendelea kuwa ni kiigo chema hata ndani ya zama za sayansi na teknolojia. Watu wanahitajika wamfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana huyu bwana aliitwa Sir kwa Waingereza. Sir wenyewe wanaamini ni mtu ambaye fikra zake hazichakai, ni Sayyidul A'zam kwa Waingereza, ndio Al-Habib wa Waingereza. Mtu akiwa ni Sir, fikra zake ni hazichakai na fikra zake zaambiwa ziko hai miaka yote. Kasema kuambia Uislamu, kuambia ulimwengu, the world today is in the dire need of a man like Muhammad to solve complex problems. Dunia leo iko kwenye mahitaji makubwa ya mtu kama Muhammad. Ni nani kama Muhammad? Ni alladhi taassa bisairi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wasara bisairi rasulillah wasaffa bitasfiyati rasulillah wazakka bitazkiyati rasulillah. Huyo ndo malaiki Muhammad. Lengo lake mtu kama Muhammad To solve complex problems, kutatua matatizo yote makubwa. Nikuambie ni la mwisho nikae. Katika moja ya matatizo ambayo si muda mrefu yatakuja kuikumba jamii yetu, si muda mrefu, ni matatizo ya kutengenezwa wanawake wa kiroboti. Ulaya kutengenezwa sasa, kumeanziwa na Amerika kutengenezwa mwanamke wa kiroboti, mwanamke ambaye ni mwanamke kabisa, ukimuona kila namna yeye ni mwanamke, hata ngozi yake ni mwanamke, sema yake, sauti yake ni mwanamke. Huyo anaweza kukukaribisha, kukutandikia kitanda, kukupikia, kukuliwaza, kukusemesha na hata kukubembeleza anaweza. Tajiri mmoja katika hii dunia, mkubwa, ndio tajiri nambari moja, Elon Musk. Yeye ameamua kuchukua moja katika hilo robot kamfanya ndiye mkewe. Hoja yake hana maswali, hana gubu. Hana gubu. Ni kwamba huyu hata ukirudi saa 8 usiku huna maswali. Yeye anachojua ni entertainment tu. China wameona walipe, wamemtengeneza mwanamke anaitwa Huri. Japani nao wameona tusikae nyuma, wanauzwa paundi nyingi kweli kweli. Ulaya kuna duka moja lilivunjwa, lilikuwa na pesa nyingi sana na dhahabu na kila kitu. Kijana yule alienda kuiba lile na alienda kuvunja lile duka, alienda akaiba hilo ji mwanamke tu, aliacha vitu vyote. Naogopa ikija katika jamii yetu huku, na si muda mrefu, kwa sababu tumelazimika kuachana na Mtume Muhammad, tukakubali kulazimika kuachana na Mtume Muhammad, tukapuuza madarasa na waendeshaji wa madrasa, tukaipuuza dini na wanaendesha dini. Matokeo yake kuiga jambo hili ni jambo jepesi mno. Ni ule ule ushirikina aliokutana nao Mtume Muhammad wa masanamu 360, sanamu kila mahala. Sasa tumeletewa masanamu ya robot. Kila mmoja anajua ili swali nikiuliza, kila mmoja anajawabu. Wale wakija kumwagwa huku Mbagala, Tandale, Kariakoo, sijui wapi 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 wapi, itakuwaje? Sasa unapata mwanamke kwa 10,000. Bwana, hata hizi simu zilikuwa zinauzwa bei mbaya sana, lakini kuja simu za Kichina, itakuja kutengenezwa ya Kichina, hayo itakuwa mtihani mkubwa. Nini cha kufanya? The world today is in the dire need of a man like Muhammad to solve complex problems. Ulimwengu wa sasa uko kwenye mahitajio makubwa ya mtu kama Muhammad ili kutatua matatizo yote ya ulimwengu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mwenyezi Mungu atutakabalie, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maneno mazuri ambayo kwamba yana lugha kila aina. Watu wa London wanatufuatilia, wamesikia habari. Sisi Waswahili na Wazaramu ambao tunampenda Mtume Muhammad tumesikia, walillahi alhamdu. Sheikh Yusuf Kidago, Mwenyezi Mungu akubariki, akujalie kila la kheri. Muda wa shughuli yetu sasa ndio tunakwenda mwishoni. Khitamuhu misku. Madrasatul Abbasia ndiyo mnafunga kwenye dimba la kaswida. Baada ya nyie, hii spika itakwenda kwa shekhe wangu imamu mkuu wa Masjid Mtoro, Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhani Abbas, Ili apate kuwatambua wageni wake. Baada ya hapo, sikilizeni ratiba, manake shughuli yetu.